Sawa Japani, karibu sana. Tuko katika kitengo cha Ilikuwaje na imetimu sasa saa 7:04. Niko naye mke radha mjane wa DeMathew, kwa jina Sarafina. Leo anatusimulia stori yake jinsi ambavyo aliweza kukutana na mke wake wa pili. Ni wakati gani ulienda kumuuliza mume wako? Ulimwambia nini? Alikuambia nini baada ya ku confronting him?
By the way, my husband anajua sana mimi ni muombaji sana. Hata kuna wakati alikuwa ananifanyia vitu. Unajua family, yani marriage is not a bed of roses.
Absolutely.
Yeah. Kuna wakati alikuwa anaona ananifanyia mabaya. Kabla sijamuuliza yeye ananiambia, najua nimekosea. Unaona? Kwa sababu alikuwa ananiogopa sana kwa maombi. The minute ananipata nimepiga magoti bedroom, hata hawezi kutoka, anatetemeka. Anatetemeka. Lakini thereafter anakuja ananiambia mimi nimefanya hivi na hivi na hivi.
Anajishtaki mwenyewe.
Aha.
Okay.
Tunaketi tunaongea, tunamwambia mimi sijakutafutia. Wewe ndio ulitafuta. Nipe nafasi nifikirie. Hiyo kufikiria sasa nikitake time kabla sijamuuliza ingine. Unaona sasa yeye kwanza ndio imemkwaza zaidi ya mimi mwenyewe.
Yeah.
Yeye alikwazika sana kwa sababu hajui nimeamuaje. Na bado ile mambo yote nafaa kumfanyia namfanyia tena, namfanyia za zaidi.
Okay.
Namfanyia na zaidi. Hii unajua inaumiza.
Yaani kumjibu na mabaya.
Hata wacha kujibu. Yale yote nini is all the duties za mama kwa family nilizidisha.
Okay. You became a better wife, a better mother.
Unaona? Than more than.
Okay. Yeah.
Sasa hiyo ikawa sasa inamuuma sana. Hajui aniulize, hajui afanye nini. Na kuna kitu siwezi kuongea hapa, lakini alikuja kurealize labda kuna kitu hakufanya vizuri, labda angeniuliza hivi. Lakini hiyo mimi niko na hati ya kuforgive sana.
Okay.
Hata sasa tukikosana, the minute utanipigia ukiwa uko nje, mtoto wako ni mgonjwa, nasahaugi hapo, huwa nasahau hapo hapo kwa hapo.
Okay. So eventually ni mwaka gani alileta mke wa pili? Sasa rasmi ukaambiwa sasa mama ndio huyu.
Ilikuwa sasa tuko 2020, eh? Around 2015.
2015.
2015, 2016 there.
Okay, okay.
Na sijaiuliza swali mimi kutoka hapo.
Okay. So alimleta wapi? Alimleta nyumbani? Mlikutanishwa? Ilikuwaje?
Alianza kwanza kukaa huko kwa nyumba yangu huko Gishagi. Gishagi tulikuwa tumejenga nyumbani na baba Sky.
Pale wewe umejenga?
Yes, tulikuwa wawili eh. Yes. Mimi sasa hiyo niko town.
Wow.
Yeah.
How did that make you feel? Ukijua kwamba ni nyumba umejenga, okay, wewe ndio umeshughulika, alafu baadaye mtu mwingine analetwa kwa nyumba yako. Ulihisi kama umekosewa heshima, ilikuwaje?
Si vizuri. Kusema ukweli, wacha niongee ukweli, manake Mungu anapenda kuongea wenye wanasema ukweli. Aha, si vizuri. Lakini mimi niko na forgiving heart.
Ulifanyaje? You know, just a normal reaction. What did you do? Ulifanyaje?
Mi ni mtu wa, mi ni nyamaza.
Because
Kunyamaza baadaye reaction kwanza ilitekiwa na mother-in-law, ndiye alinipigia simu tena. Akaniambia niende nyumbani. Unaona? Akawa amefanya sherehe kadogo hivi. Akanichinjia mbuzi ndio tuongee. Tukaongea, lakini nikamwambia mimi sitaki fujo. Kama ameona ni hivyo ni hivyo basi. Mimi nitatulia kule town. Na nikatulia mpaka saa hii.
So huyo mke huwa anaishi wapi? Anaishi nyumba yako ya nyumbani Gishagi, na wewe uko town.
Ehe, Gishagi huko. Aha, Gatanga. Town. Aha.
Okay. So bwana mara nyingi alikuwa wapi? Alikuwa uko Gishagi ama alikuwa uko town?
Kila mahali manake pia watoto wakifunga shule alikuwa na hakuwa anataka kila sisi tukachukue watoto. Yeye ndiye alikuwa anachukua watoto. Unaona? The first time hakuwa anataka tujuane sana. Lakini niliona ni kama alikuwa na vikwazo, hakuwa anataka kutujua. Alikuwa ni kama anaona hajafanya vizuri. Lakini akaona sasa nitaanzia na watoto. Alikuwa anachukua gari anaenda anachukua watoto wenye wako boarding. Anaanza wangu anaenda anachukua wake mmoja, anawapeleka mahali out after closing school. Unaona? Tena anakuja akiweka kila mtu kwao nyumbani.
Okay.
Sasa unaona watoto wangu lazima waniambie.
Yeah.
Na watoto wakakuwa hata marafiki zaidi. Wakiwa nyumbani wanapigania simu.
Okay.
Unaona?
Alipata watoto wangapi na mke wa pili?
Ako na wawili.
Watoto wawili, eh?
Aha.
Wow. Sarafina, I love your name by the way. Tuko naye ndani ya studio leo anatusimulia story yake jinsi ambavyo aliweza kujua mke wa pili katika ndoa yake. Anasema haikuwa safari ya rahisi, Leo katika Ilikuwaje. Sarafina ni mjane, mke wake DeMathew, mwenda zake DeMathew, mwanamuziki wa nyimbo za Kikuyu, na tuko naye leo katika Ilikuwaje kitusimulia tu story yake.
Cool.
Sarafina, kwa kweli nahisi uchungu wako hata nikiangalia uso wako, ukisema jinsi ambavyo uliweza kumwachia hata nyumba yako ambayo uliweza kuijenga kule Gishagi. Mama mkwe ndio alikujulisha kwamba mume wako ana mke mwingine. Ni wakati gani ambapo mliweza kuketi na mke wa pili na kuzungumziana?
Kitu ya kwanza wacha nikukosoe mahali. Mimi sina uchungu wote.
Mm.
Sina. Sina. Wacha nikwambie kitu moja. Kama unapenda mtu, si rahisi kutoka kwake. Kwa roho yake kama hakuna fujo. Hii mambo yote inafanyika si kwangu tu inafanyika. Ni wengi lakini wameficha. Hata afadhali Baba Shiko alionyeshana.
Mm.
Ha? Wengine wameoa mpaka wawili. Lakini hata kama ameoa hao wawili, fujo ni tele kwa hiyo familia. Hakuna kusaidia. Mimi kwangu hakukuwa na shida. Isipokuwa tu ameleta mwanamke. Amemleta kwa nyumba yangu.
Mhm.
Haikuwa na shida ingine.
Mhm.
Heshima ilikuweko.
Mm.
Na by the way, let me tell you, after even marrying Waithera, he is called Waithera.
Mm.
Tulirudi ni kama siku ile tulikuwa wasichana, yani hatukuwa.
Ndio mmeanzana ndoa.
Akawa heshima zaidi.
Okay.
Zaidi.
Okay.
Sababu hakuna wakati nimeonyesha niko na ubaya.
Mm.
Every time kama hajaenda job ananiambia, Mama Shiko, najua unaniombeanga sana, niombee. I'm going to this place. Niombee.
Okay.
Kwa hivyo haikuwa, mimi sina uchungu hata wowote.
Mm. Mm.
Hapana.
Nyinyi ni marafiki na mke wa pili?
Sana. Hata sasa anajua niko hapa.
Okay. Anakusikiliza.
Kabisa.
Una yapi kumwambia sasa hivi kama anakusikiliza?
Waithera nakupenda sana. Heshima idumu.
Wow.
Watoto tulee.
Huu ni ujumbe kwa mke wa pili kwamba unampenda sana.
Aha. Kwani shida ni gani? Na saa hii wanaume wanaoa wanaweka wasichana huku na hapa na pale. Ukisikia pressure zinakupanda, si ndio?
Yeah.
Ha? Better that man mwenye anaweka mmoja pale anakuonyesha.
Mm-hmm.
Lakini si ule kirukajia. Anaweka mmoja karibu.
Sasa mume alipoaga mliliwazana vipi?
Unajua kwanza hiyo ilifanya kwanza zaidi sasa tushikane. Na ilibidi tufanye hivyo.
Mm-hmm.
Sababu lazima tugeungana kama kuna kitu mtafanya mfanye pamoja. Sababu nao maadui ni wengi sana.
Mm.
Kwa sababu even before, kabla hatujazika mzee, wengine walikuwa wamekuja kujitokeza.
Mm. Wanawake wengine.
Hapana, wanaume wa kuchochea wanawake kwa sababu wangetaka kuwe na fujo ndio jina ya John iharibike.
Uh-huh. Mm. Mm.
Lakini mimi nikaonea mbali sana, nikasema no, it will not happen.
Okay.
Tumetoka mbali naye sana, singemharibia jina tu kwa vile amefariki.
Ndio.
Kama nilificha jina yake akiwa hai, sitaharibu akiwa ameaga.
Ameaga.
Singeweza hiyo.
Okay.
No.
Mamangu, ilikuwaje? Ulipokea vipi habari cha kifo cha mume wako?
Unajua kila kitu inakupataga, unaona ni kama kudanganywa ama unaona ni kama unaota.
Mm. Mm.
Mpaka unajishika hivi na usikie kama kweli uko hai.
Yes.
Unaona?
Mm.
Lakini nilifika mahali nikashindwa, kwani si afadhali muende nyinyi wote kama ameenda.
Ulipokeaje hizo habari? Nani alikujulisha?
Unajua banya, kuna mtu sitamtaja lakini ndiye alinipigia akaniambia ati naitwa fulani, wacha niteremke, kuna kitu nimesikia Baba Shiko
Mm. Mm.
lakini sijadhibitisha. Nikamwambia hapana, amenipigia anaingia kwa nini, anaingia nyumbani.
Alikuwa amekupigia kama umetoka function yake?
Hapo nini? Alikuwa hapo Thika na kutoka Thika kuingia kwangu nyumbani.
Mm.
Unajua Blue Post, sijui kama unajua Blue Post.
Yes.
Blue Post.
Mm.
Kuna mahali mnanunuanga mananasi pale. There's a canteen there.
Mm.
Hiyo rami imeingia, kuna estate hapo. Nilikuwa naishi kwa hiyo nini estate. So from town ni 5 minutes. Unaona?
Okay. Akakupigia simu mume wako DeMathew. Akakwambia nini?
Nimfungulie anakuja.
Okay.
Kwa sababu pia yeye alikuwa na hiyo tabia, kama ako karibu kufika anakuambia nifungulie.
Mm.
Nitakuja, na nyinyi mnajitayarisha at least mtu akae around hapo gate ndio mfungulie.
Mm.
Lakini nikashindwa kwa nini, najua vile anakujanga. So estimation yangu ikapita ya time ile anakujanga. Nikaona ai ni nini, lakini bado kuna kitu nilikuwa nasikia. Kuna kitu nilikuwa nasikia, naona ai kuna feelings zingine zinakuja, nampigia. Ikaenda mteja. Nikafikiria kwani amekuja kwa gate, nikakosa kusikia, akafikiria aende nini Gishagi. Nikasema hapana, wacha nipigie tena. Nikapiga mara 8. Haiendi. Nikachukua simu.
Baadhi nilianza kuwa na wasiwasi. Nikachukua simu nikapiga ndugu yake anakaa huko Gishagi. Nikamwambia enda huko nyumbani kwa Bashiko, uangalie Baba Shiko kama wako huko. Na yeye ni kama hataki kuamka, nikamwambia hapana, amka tu please. Akaniambia ai, saa hii si amelala. Nikamwambia hapana, enda tu uchungulie uone kama utaona gari. Ukiona gari ni sawa. Ndio akawa pia yeye hataki tena, nikamwambia tena ambia bibi yako tu mwende na yeye. Nikapigia bibi yake akamwambia haki endeni tu muangalie Baba Shiko. Sana sana ukiona gari uniambie kama yuko. Wakaenda akaniambia nagonga gate, nagonga gate, hakuna mtu ananifungulia. Nikamwambia chungulia uone kama unaona gari. Akaniambia naona gari moja lakini gari hiyo ingine sioni. Hey, nikasema ngai, hiyo ingine ndiyo alikuwa nayo. Unaona? Alikuwa na Navara. Hiyo ingine alikuwa ameacha nyumbani. After few minutes kuketi, yani nisikia yani sina nguvu kabisa, natetemeka. Hey, nikaenda kuchukua simu, naanza kureceive messages. Nikasema hapana, si tumeongea naye few minutes. Nikafikiria nitoke miguu niende. Lakini brother tukigia.
Yaani unasema ulipokea ujumbe kujua kifo cha mume wako kutoka watu usiowajua. Ilikuwa ni saa ngapi?
Ilikuwa saa 4 hapo. Saa 4.
Usiku.
Yaani amenipigia after 4 minutes amefariki. Tena ukiangalia mahali amefarikia hapo juu. Niko kamlima tu. Ndiyo afike tu aingie. Karibu kwanza na shule ya mtoto wangu mmoja. Hiyo kitu ilinishangaza sana sana, hata hiyo sitakangi kusimulia sana.
Pole. Pole mami.
Yeah.
Una watoto wangapi pamoja na mzee?
3. 3.
Umri gani?
17, 17 and a half and 16.
Okay.
Na mwingine 6 years.
Umesema hapo awali kwamba wewe ni mshauri.
Yeah.
Sasa hivi pengine hata kuna mtu anasikiliza kipindi, kwa kweli si rahisi kupoteza mzazi. Kama wewe ni mshauri ilikupiga, sasa watoto wako ilikuwa vipi? Uliweza kuwashauri? Uko na hiyo capacity kwamba unaweza ku shauri watoto wako mwenyewe? Already you also need help.
Nilijaribu lakini msichana alikuwa na shida sana. Kwa sababu hata saa 9, saa 10 walikuwa wanapendana sana.
Na babake.
Sana sana sana. Na alikuwa amempigia saa 10, alikuwa amemwambia aende hapo, walikuwa na hiyo harambee ya mtoto wa Kigia. Akamwambia hapana, mama hajatoka church. Wacha ningojee mama akitoka ndio nitakuja. Akamwambia hapana, nataka kukununulia. Walikuwa wamezoeana hivyo. Anampigia kama ako wapi ama wapi, anamlipia Uber, wanaenda wanakula nyama pamoja na Oshiko. Lakini siku hiyo sasa sikuweko. Na hatakagi kutoka kwa boma kama siko. Unaona, hata kama kuna msichana, kwa sababu hajui vile nitasema ama nitafikiria vipi, unajua bado ni msichana mkubwa. Sasa ndiye akamwambia sitakuja, lakini mama akikuja nitakuja tu. Sasa unajua huyu mtoto mpaka saa hii anaamini kama angeenda hiyo saa, kama ningekuwa nyumbani aende, baba yake angekufa.
Anajilaumu.
Hata saa hii maisha ilibadilika zaidi, anajaribu hata kidogo kidogo. Yeye alirudi chini hata zaidi yangu. Hata saa hii kuna wakati natokanga kama saa hii narudi nyumbani naambiwa wengine Shiko aliweka nyimbo za Dadia anaanza kulia.
Oh.
Na hataki nijue kwa sababu pia mimi ananihurumia. So nashindwa mtoto kwa nini hakulii.
Ni mazuri gani unakumbuka sana mume wako?
Alikuwa mwenye furaha sana na alikuwa anapenda watoto sana. John alikuwa anapenda watoto sana. Unaona si wanaume wengi wanapataga watoto huko nje wanawashughulikia. John hajaiacha watoto wake hata wenye wamepata nje.
Ana wangapi nje?
Sio wawili ni Lea.
Okay.
Kuna wawili, wasichana wawili.
Kwa hivyo kwa jumla ana watoto 7. Okay. Okay. Na watoto ambao ulimpata na wao bado mnaishi pamoja?
Different women.
Okay. Bado mnaishi pamoja ama uko na mama zao?
Hapana, wameolewa.
Okay. Hao ni watu wakubwa eh? Okay. Wow. Waithera.
Zero.
Halo?
Zero.
Zero, zero.
Oh, mambo mami.
Poa sana.
Mimi naitwa Massawe Japanni kutoka Radio Jambo.
Sorry?
Mimi naitwa Massawe Japanni kutoka Radio Jambo, niko na Mama Shiro anataka kukuongelesha. Mama Shiko.
Okay.
Aya, sawa. Sema na Mama Shiko.
Okay.
Sasa
Vipi?
Niko Radio Jambo, nilikuwa nataka kujua vile mko, lakini uliniambia ulienda Gishagi.
Shago tumekuja kuongea na kuona maadhi before watoto warudi midterm.
Unawacha home?
Ah, siwezi nikawacha. Si nilikwambia kakiwa wakatairika kwa gym. I have to go back.
Okay, saa hii nakutakia mema. Nakupenda.
I know that.
Napenda watoto wetu sana. Na Mungu awalinde tu vizuri na unikujie na doma huko.
Sawa sawa. Thank you, good day.
Na usalimie mam.
Tutaonana nikirudi. Nitamsalimia kwa hapa, simsalimie.
Mpatie.
Hello?
Hello mami.
How are you?
Ni Mama Shiko, I'm fine.
Oh.
Niko Radio Jambo, nilikuwa nawasalimia na nawaambia wote nawapenda. Heshima idumu na tukae vizuri na tuombeane.
Okay. God bless you so much.
Yeah. Amen. Aya, usikate, utapatia Mama Tyrese.
Sawa.
Ah.
Hello?
Caroline,
Yes, my name.
ni kitu gani unachopenda zaidi kwa mke wa kwanza, kwa Mama Shiro? Kitu gani ambacho anafanya unakipenda zaidi?
Ile yenye napenda zaidi ni anatuombeanga kila wakati. Na ni lazima siku kama hajatupigia simu. Na kutuheshimu tu.
Okay. Nikurudishe nyuma kidogo tafadhali.
Okay.
Kwa mara ya kwanza ambapo ulipoletwa kwenye boma, samahani kwanza, pole sana kwa kumpoteza mume wako. Ulipopelekwa kwenye boma ukaambiwa sasa wewe ndio utakuwa mke wa pili na kulikuwa na mke wa kwanza, ulijihisi vipi?
Nilikuwa tu sawa kwa sababu mzee alikuwa ameniambia kuna mke wa kwanza.
Okay. Au kusikia umeshtuka unakwenda pengine kubomoa nyumba ya mtu?
Hapana.
Okay. Uko tu sawa?
Niko sawa.
Okay. Una yapi ya kusema kwa msikilizaji ambaye labda ni mke wa pili? Unaweza kumwambia ishi kwa maadili gani? Mke wa pili kuna vile lazima pia akuje. So wapatie ushauri na kupatia nafasi sasa hivi.
Oh, mi ningependa tu kuambia wake wa pili wanakuwa na heshimu kwanza mzee kwanza, alafu na heshimu mwenyewe.
Sarafina Kamau ni mshauri, na iwapo ungependa kupata ushauri unaweza kuwasiliana naye. Nambari yako ya simu ikiwa ni ngapi mami?
Namba yangu ni 0723 777 161.
Una practice wapi? Unashauri akina nani?
Oh, kila mtu kwa sababu ni psychology, counseling psychology. Yeah, yeah.
Okay. Okay, siku moja tutakuja kukuita kwenye kipindi uweze kuzungumza mambo mengi tu ya mahusiano, maanake ndio swala kubwa linasumbua watu hapa kwenye kipindi.
Aha.
Okay, 0723 777 161.
777 161.
Pengine unataka ushauri, unataka kuzungumza na mtu. Sarafina Kamau ni mshauri na ana practice. Ofisi yako iko wapi?
Sasa hii nimefunga, lakini kuna mahali huwa nakutana na watu karibu na Green Spot.
Okay. Okay.
Yeah.
Safi. Nasema asante sana kwa wale wote ambao wamekuwa nami kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. Kesho kwa majaliwa Mwenyezi Mungu tutaonana tena. Sarafina Kamau, asante sana kwa kuja katika studio. Asante sana kwa kuelezea story yako. Najua umekuwa mpenzi wa wanaume wengi sana, asilimia kubwa. This is the woman. Lakini maneno yako ya mwisho ni yapi kwa mtu ambaye pengine mume wake tayari ameshaleta mke wa pili na bado she's not open to the idea?
Kitu ya kwanza ni sisemi sana ati wanaume waoe bibi wawili. Hiyo si lazima. Usijilinganishe na wengine, kitu ambayo itakuwa mzigo kwako, halafu baadaye utakuja kuona ulikosea. Naomba kama utakuja utajipata wewe ukiwa bibi wa pili, heshimu mwenye ulipata. Heshimu mpaka ile kitu alipata kwa hiyo boma. Lakini sana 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 pia mwanaume, usikuwe ni wewe utakuja kukosanisha hao mabibi wawili. Na sana sana nyenye inaweza kukosanisha hao wanawake wawili ni wewe kutoa siri za huyu unapelekea huyu mwingine. Na hivyo hivyo kutoka huyu mdogo unapeleka kwa huyu. Kama kweli unataka heshima, pia wewe jiheshimu. Na pia niko na wazo kwa wajane. Usije bwana yako akafa, mtu anakuja kutoka kwa hivyo hivyo kutoka huko anakuambia ati nakupenda, lakini si anapenda. Anapenda hicho kidogo uliachwa nacho. Ndio mle na yeye, alafu baadaye watoto watoke kwa barabara wakiwa maskini, wasomi. Ukuwe mwangalifu sana kwa wenye wanakuja kutuambia tena kupenda.
Mapenzi gani? Na hata hujaka. Ni kitu gani anakuja kuongezea kwa familia yako? Si lazima uolewe kama we kweli utajipata kwa hapo. Si lazima uolewe, na kama pia kweli utapata mwanaume.
Okay.
Naomba sana hata pia wafikirie sana siku isiwe ati kwa vile umepewa ruhusa na Mungu uende kuharibu ndoa za wenyewe. Hapana.
Okay.
Kwa kuwa mjane haimaanishi ati wewe ndio utakuwa unafagilia wanaume wote kwa nini kwa estate. Tujiheshimu. Lakini kama ni bwana, ni bwana unataka, Mungu atakupatia kwa njia zake, lakini usiwe kilio kwa ndoa za wenyewe.
Okay.
Usiwe kilio.
Okay.
Kila wakati kuomba, uliza Mungu akuonyeshe njia na atakuonyesha njia njema.
Thank you, mami.
For the glory of God.
Thank you and all the best, na pole sana kwa kifo cha mzee.
Mepoa.